Mtazamaji, tuelekee eneo bunge la Teso Kusini ambapo vuguvugu la bunge la vijana eneo hilo katika kaunti ya Busia lililalamikia hatua ya maafisa wa polisi kudinda kuachilia huru baadhi ya vijana ambao walikamatwa wakati wa maandamano yaliyopita. Mbali na kulaumu viongozi wa kisiasa kuhusika katika kukamatwa kwa vijana hao, vuguvugu hilo limesikitishwa kuwa licha ya vijana ambao walikamatwa wakati wa maandamano yaliyopita katika maeneo bunge mengine ya kaunti ya Busia kuachiliwa, bado kufikia sasa wale wa Teso Kusini wangali kizimbani. Aidha, wameitaka idara ya usalama kutekeleza wajibu wake wa kulinda usalama, bali si kutumiwa vibaya na wanasiasa kuhangaisha vijana wasiokuwa na hatia.
Changia tu maoni yako, unaonaje kama wewe Mkenya?
Ama mtaka huyu jamaa aongee. Mimi nifanye kile kiasi.
Siku ya leo ni siku ya huzuni. Siku ya leo kuna wale ambao wameaga kwa sababu ya maandamano. Na hata baba pia ako kule juu, wako kwa maombi kwa saa hii. But ningeomba wale ambao walikamatwa kwa sababu ya maandamano, kama serikali kweli inataka amani, hao vijana wawachiliwe na warudi nyumbani. Hakuna kitu yenye waliiba na wakuchukua kitu ya mtu. Kama wananisikiza vizuri, kama ni amani ndio wanasema, then hao vijana wakufanya kitu yoyote mbaya, wawachilie hao vijana warudi nyumbani. Busia County, sijui County Commissioner anafanya vitu gani? Juu hii vita yenye tunaona Busia County sio maandamano. Hii sio maandamano, hii ni wanajaribu kuingiza maandamano ndani, si maandamano. Lakini ningeomba serikali ya William Samoei Ruto, wale vijana ambao wako ndani wawachiliwe, wakuwe free. But wale wa huko Matayos waliwachiliwa, lakini hapa Teso mtu bado ako ndani mpaka leo. Na unapata ya kwamba mwenye ulipea kura, we baada ya kumpatia kura yeye anakuingiza kwa boot.
Tuko hapa kama vijana, tunataka tukashifu ile nguvu ambayo imetumiwa na serikali kuumiza vijana wakati wa maandamano. Na kuna baadhi ya vijana wetu wameshikwa hapa Teso South na wako ndani, wengine bado mpaka sasa hawajatoka.
Ni ukweli.
Na viongozi wetu ambao wamewashika ni wale wale ambao walikuja hapa chini wakiomba kura. Tukawapea kura, tukawapea kura, na baada ya kuwapea kura wamerudi chini kutuumiza.
Sema yote.
Ukiangalia mambo ya mswada ya serikali pale bungeni, wanaenda wakapitiza yes, na sisi kama jamii ya Wateso na jamii ya Busia County hatuko tumekubaliana na hayo mambo. Kwa hivyo nataka niseme hivi, viongozi wetu ambao wanashirikiana na serikali kutuumiza badala ya kutukomboa kutokana na hii shida ambayo tuko nayo, hao wote wajipange, wafunge virago waende wapi?
Nyumbani.
Pili, ningependa kukashifu kiongozi wetu Mheshimiwa Mary Emaase. Juzi alionekana akishika vijana na kuweka ndani ya boot na kupeleka police station. Tunamuomba kama kiongozi apate kuwajibika na kufanya kazi ambayo tulimchagua kufanya. Juzi anapeleka wananchi pale police station kwa sababu ya kufanya maandamano ya amani. Katiba yetu inaturuhusu kufanya maandamano.
Wajua sababu ya maandamano ni kwamba sisi vijana cha kwanza hatuna kazi. Na hii maandamano watu wanafanya kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Sasa hii mambo ya kushika vijana, wajua kwamba chanzo ya maandamano ni nini? Kwa hivyo hii mambo ya kuweka vijana ndani sisi tunakashifu, na tunataka mbunge wetu ambaye ni Mary Emaase amesikia hii sauti ya kwamba vijana wetu ambao wako ndani yeye alipata kura yao na ilikuwa kazi yake kupigania vijana kuhakikisha kwamba vijana wako huru.
Naam, kwingineko katika